Oya oya, mambo vipi, mambo vipi? Nawaambiaga kila siku maombi ni kitu cha muhimu, na usipokuwa unaomba shauri ni yako. Mi maombi yangu yanasikika kila siku, kila saa. Sijawahi kuwa mwanahabari, lakini na mhost mwanahabari Anold Kayanda kutoka Tanzania, na kwa sasa najua bro uko UN na mambo ni shwari.
Naam. Sawa sawa. Namshukuru Mungu.
Kiukubwa ni mambo ni shwari. Mimi nataka kwanza watu waamini kwamba ni Anold Kayanda yule yule wa Clouds FM ambaye amefanya kazi na Millard Ayo, ndiye leo ako kwa set, ili watu waamini kwamba ni mwenyewe.
Namshukuru Mungu.
Wasije kasema nasema uongo, oh, Zablon ehe.
Ehe. Sawa sawa. Kwa wale watazamaji ambao wanatazama sasa hivi, mimi ni Anold Kayanda na najua tumeanza kutazamana ama kusikilizana tangu miaka 2006 huko wakati nilikuwa Clouds FM, wakati ambapo nilikuwa nafanya Clouds FM Top 20 Jahazi, na baadaye tulikuwa tunafanya Nyuki Live na wakati ule na Muli B, DJ Muli B kwenye Jumamosi, na baadaye BBC, idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na baadaye idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kwenye Department of Global Communications, Umoja wa Mataifa, New York.
Na ni Kiswahili.
Kiswahili sawa.
Kwa hiyo ina maana kwa wale ambao mpo Bongo mnajifunza Kiswahili kwa Kiswahili, kuna bado opportunity kwa Kiswahili chako kile. Hilo ndio jambo.
Nafasi ziko nyingi sasa hivi, Kiswahili kinazidi kukua. Kama mtakuwa mnakumbuka ni mwaka jana ambapo UNESCO, hii ni shirika la elimu, sayansi na utamaduni la Umoja wa Mataifa, limeipitisha lugha ya Kiswahili kuwa moja ya lugha za kimataifa, na ndio lugha ya Kiswahili ndio lugha ambayo sasa hivi inazungumzwa na watu wengi zaidi barani Afrika kuliko lugha nyingine yoyote, ukiacha
Ndio. Kimataifa. Barani Afrika. Na nasikia South Africa wana introduce.
lugha ya kigeni ya Kiarabu ambayo inazungumzwa kaskazini mwa Afrika na pamoja na nchi nyingine za Kiafrika, lakini Kiswahili ndicho ambacho kinazungumzwa na watu wengi zaidi barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Na sasa hivi nchi nyingi zinaanza kufundisha Kiswahili, zile nchi ambazo hatukuwa tunafikiri kwamba zinge.
Tunafikiri kwamba zinafanya kama South Africa, kuna Sudani wanasema pia wanataka kuongea Kiswahili, kuna Kagame pale Rwanda, Congo.
Yeah. Mhm. Yeah. Rwanda, aha.
Kwa hiyo Kiswahili ni lugha mama na ni lugha tunaipenda. Watu wengi wananiambiaga mbona hamna caption za Kizungu za Kiswahili kuja Kizungu kwenye YouTube channel.
Kabisa.
Tunawaambia tutafikia hata siku moja tutafikia pale.
Kabisa.
Bro, mimi nataka tu inspire vijana wa Kitanzania ambao kuna mahali amefika, labda ameacha kazi au ameachishwa kazi and then anaona mlango umefungwa.
Mhm. Mm.
Wewe ni mmoja wao ambao umepitia misukosuko kama ile mara moja katika mahali popote pale duniani lazima yanatokea, si ndio?
Mm. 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 Ni kweli, ya, ni kweli kabisa.
Sasa hivi uko pale New York UN, waambie Watanzania au wa Afrika wa East Africa kwamba mlango mmoja ukifungwa, labda mlango uliofunguliwa ndio mkubwa zaidi ya uliofungwa.
Mm.
Nataka waamini hilo.
Hiyo ni kweli kabisa. Unajua saa nyingine ni kwamba tunang'ang'ania sehemu moja, na saa nyingine Mwenyezi Mungu tu mwenyewe anakuwa anajaribu kukuonesha njia sehemu nyingine ya kwenda, lakini kwa sababu wewe uko umepapenda pale ulipo, unaona kama maisha yako uko comfortable pale, hutaki kutoka.
Ndio. Uko comfortable. Ndio.
Saa nyingine Mungu anajaribu kukusukuma.
Kukufungia ile kuonyesha kwamba macho fungua wewe.
Anaweza kukutoa pale na ulalamike sana, lakini ni kwa sababu labda hukuona ishara mapema kwamba natakiwa kumove kwenda sehemu nyingine, na ukitoka unashangaa umepata sehemu nzuri zaidi. Na kwenye maisha kitu cha muhimu ni kuto give up.
Ndio.
Ulikuwa na kazi mahali na imefika sehemu kazi imekwama, usiseme sasa bana mimi nakufa ama najiua ama sitaki kujaribu.
Ndio. Ndio mwisho wa maisha.
Nenda jaribu sehemu nyingine, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amekupa ambacho mtu mwingine hana, na hicho ndio, yeah, talanta ndio inakutoa.
Talanta.
Nenda sehemu nyingine jaribu.
Ndio.
Na tusiogope pia kujaribu vitu vipya, unajua, kwa sababu unaweza ukawa umeanza kazi kama mtangazaji, lakini mtangazaji labda wa radio, na hujawahi kujaribu TV, na ukajaribu TV kumbe ndio uko unatusua.
Ndio ulipo pako.
Ama jaribu kwenda kwenye shughuli nyingine, kuwa mpishi kwa mfano.
Au fungua YouTube channel yako. Au fungua podcast.
Labda huwa unapika pale nyumbani na haujui kama hiyo ni talanta yako. Watu wanapenda chakula chako cha nyumbani, lakini hujawahi kuwaza kufanya kwa ukubwa. Fanya channel yako labda ya YouTube ukionesha mapishi, labda hiyo ndio mtoko wako.
Kabisa.
Mhm.
Watanzania wengi wana yale mambo ya kwamba nitafutie dili, nitafutie dili, naja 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 naja.
Mm.
Wajitahidi wasema mshikaji wangu huyu namfahamu, ni mtu wa mtaani kwangu, ngoja nimtafutie dili.
Mm.
Unamtafutia dili, ukishapata dili tu hivi baadaye mwisho anakuambia ana passport.
Au hana document. Wewe unachukuliaje hili Kitanzania? Sababu hili ndio tulilonalo shida kubwa. Mimi niko hapa Middle East kwa miaka 12. Na washikaji zangu wengi sana nawatafutia dili. Mara unampatia Omani anakuambia Omani mimi siendi huko, wewe huko. Hawataki kutoka magetoni. Yaani wanataka wakae pale pale comfortable zone. Unawachukuliaje kama
Hili ni kitu ambacho mimi mwenyewe nimekuwa nikiona na bado najiuliza kwa Tanzania ni kitu gani ambacho kilitukwamisha. Mara nyingi mimi nazunguka kwenye nchi mbalimbali hapa na pale, nakuta watu wa mataifa mengine, lakini inakuwa vigumu sana kupata Mtanzania ambaye yuko kule.
patana na Tanzania?
Na watu wanaishi maisha mazuri, wanafanya kazi nzuri. Ukipata kinafasi ambacho unaona kabisa Mtanzania anaweza kukipata, unamwambia kuna hii nafasi na unaona kabisa anaichangamkia, anapenda, anasema sawa, yani nimefurahi, nimepata hiyo ni nini, alafu anakaa kimya kama wiki moja, unamkumbusha tena, vipi bana, umefuatilia?
Ulifuatilia?
Sema kweli bora umenikumbusha, ngoja nifuatilie. Unaona baadaye tena ukifuatilia anasema saa nyingine, bana, unaona inatakiwa nijaze vitu vingi. Sasa wewe unataka nani akujazie?
Nani akujazie?
Mkienda mbali zaidi unakuta hana passport,
Au anakuambia nisaidie kujaza, unamsaidia pia kujaza.
unamsaidia kujaza.
Mwisho wa siku
Watu wengi pia Tanzania hawana passport. Kwa kweli mimi siwezi kumlaumu mtu kwa sasa hivi, kwa sababu kama ni kundi kubwa sana ambalo watu wengi inawatokea, manake kuna tatizo mahali ambalo ni jinsi ambavyo tulilelewa, yani kama jinsi ambavyo tulilelewa.
jinsi tulivyolelewa.
Ndio maana unaona kila mtu anapita mule mule, yani hana passport. Watanzania ambao wana passport ni wachache sana. So ambacho naweza nikawashauri sasa hivi ni kwamba tuwe kama wacheza mpira kina Messi, kina Ronaldo. Yani anapokuwa anacheza sio kama anasimama tu sehemu moja.
Ndio.
Anatanua, anaenda anakaa mahali ambapo akinyanyua mkono niletee mpira, anajua kama hapa niko kwenye position ambayo naweza nikafunga goli.
Niko tayari.
Kwa hivyo hata kwenye opportunities ama hizo fursa za kazi, za maisha, jiweke kwenye nafasi ambayo mtu akikupigia simu anytime.
Inawezekana.
Mi wanawaambia washikaji wengine, nakwambia kuwa na faili lako, yani ka folder fulani, kana passport ndani, kana picha ile passport size, kana vyeti vyako vyote vya shule, yani hata cheti cha kuzaliwa sijui ni nini, yani unako ka folder, yani hata ikitokea moto ndani ya nyumba, ukikashika hako nyumba hata ikiungua unajua kila kitu kiko pale.
Size na cheti cha kuzaliwa. Kwa mbele kila kitu, dokumenti zako ziko sawa.
Kwa hiyo ni kukupigia simu bado kuna opportunity imepatikana, kuna fursa imepatikana, niletee picha hii, niletee. Mimi kitu ambacho nilikifanya kwa mfano, vyeti vyangu vyote, passport, kila kitu, documents zote zinazohitajika nimejitumia kwenye email, nimeziscan, nimezituma kwenye email. So hata ikitokea niko nje ya nyumbani, mtu akinipigia simu ananiambia, oh, nitumie copy ya passport, naingia kwenye internet nimekutumia. Hakuna excuse, hakuna sababu yote ya kusema oh, mpaka nirudi nyumbani, oh, sijui nyumba iliingiwa na maji, kwa hiyo sina.
Iliungua au ililiwa na panya.
Kila kitu kiwe kwenye point kabisa.
Kingine, watu wengi wanasomea law, wengine wanasomea kuwa walimu, wengine wanasomea kuwa tour guiding, wengine wanasomea kuwa neurosurgeon, wengine wanasomea kuwa doctors, wengine wanasomea kuwa vitu vingi ambavyo mwisho wa siku Tanzania haviwezekani. Kuna wenzetu hapo Kenya, ni ndugu zetu. Umetembea nchi nyingi, ukifika kila mahali utakapofika utapata 1% ya Watanzania, 99% ya Wakenya.
Yeah. Wakenya unakutana nao kuanzia airport.
Umeshaelewa? Na kikubwa kilichopo walitoka kwa sababu ya hospitality.
Yeah.
Hospitality inaanzia kwenye mambo ya waiter, waitress, housekeeping, upishi. Yaani hayo ndio mambo yaliyowatoa sana, na wakaenda walipofika kule nje wakaona kwamba inawezekana. Kuna washikaji wengi sana wako Tanzania. Amekomaa, mimi nilisomea kuwa doctor, mimi ni doctor. Lakini nakumbuka kwamba kuna mwenzake ametoka Nigeria, amekuja hapa, yeye ni professor, alikuwa anafunza chuo kwao.
Yeah.
Let's say alikuwa analipa dola 500. Amepata mchongo wa dola 2000 au 1500 kama cleaner, anaondoka na 1500.
Yeah, sawa.
Sisi wa Tanzania tukosa wapi? Sababu hilo nalo jambo la kuongelea kama globally Tanzania tunaumia.
Okay, sasa hayo ndio mambo ambayo nasema, yani mambo ambayo inabidi tujifunze, tu search wenzetu wametoka vipi. Kwa Kenya kwa mfano, tukitoa mfano wa majirani zetu.
No.
Moja ya vitu ambavyo nimevipenda kutoka Kenya nikifuatilia kwa mfano elimu yao, ukienda kwenye shule za Kenya utakuta wameweka, wanaita sijui kama nitapata jina lake, lakini unakuta wameweka wanaita career
School models au values.
Career goals. No?
Inakuwa kama inaitwa sijui career cycle ama career something, ambapo pale shuleni inakuwa imewekwa kwamba ukisoma let's say geography, sijui physics, sijui na biology, unaweza ukafanya kazi hii, utaenda kusomea hiki, utakuwa mwisho utakuwa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo pale shuleni unakuwa unajua, hata ukiwa mtoto unaangalia nafikiri career chart, eh?
Kama kuna career chart, career chart.
Unakuwa tangu ukiwa mtoto, kwa mfano hata ukiwa kwa mfano O level uko form 1, unajua kabisa nasoma haya masomo kwa sababu baadaye nataka kuwa surgeon, nataka kuwa sijui mpishi, nataka kuwa lawyer, nataka kuwa nini. Tanzania, mimi nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa mfano. Mnafika chuo kikuu mwaka wa kwanza, mtu amechaguliwa kusoma sijui law kwa sababu tu ameshinda vizuri, amesoma vizuri hayo masomo na amepangiwa kwenda kusoma sheria, lakini
Ndio. Kwenda law. Moyoni hapendi law.
yani sio kitu chake. Unajua, ni kwa sababu tu yeye kichwa chake kiko vizuri na wanafikiri kwamba huyo aende sheria, so anaenda sheria, wakati mtu huyo angeweza kufanya vizuri sana labda kama angesoma tuseme labda tourism and sijui nini, na labda pia ndio maisha yaliko, kwa sababu mimi nikiangalia binadamu sasa hivi bana, maisha yenyewe ni mafupi.
Yeah.
Hata kama watu zamani walikuwa wanaishi muda mrefu zaidi, bado binadamu haishi muda mrefu kama kobe ama kama tembo, unajua.
Muda ule kama zamani.
Kwa hiyo ishi ama soma ama ishi maisha yale ambayo unayapenda. Usiende kusoma sheria kwa sababu wazazi wako wametaka kusoma sheria. So sasa hivi mimi nawashauri watu, hata ikitokea kwa mfano umemaliza kusoma sheria, tafuta kitu kingine ambacho ni kazi ya mkono.
Kazi ya mkono.
Ufundi kwa mfano. Hakuna ubaya kama wewe ni umesomea sheria lakini una uwezo wa unafanya kazi nyingine kwa mfano ya painting kwa mfano.
Painting.
Juzi tu hapa umesema painting, mfano mzuri. Nimeona juzi ubalozi wa Marekani Tanzania walikuwa wanatafuta mtaalamu wa painting ambaye anaweza kusafisha picha zao, kusafisha kuta zao na kuzirenovate na kuzifanya kuwa mpya, kuziba mapengo hapa na pale, kutoa picha na kuzisafisha, kuziweka tena ukutani.
Renovate again.
Imagine umesoma vizuri chuo na bado una uwezo wa kufanya hiyo kazi. Ubalozi wa Marekani watakuchukua faster.
Yeah, na wewe ni Mtanzania.
Mtanzania uko pale.
Safi.
Unajua, yeah.
Then kingine ambacho nataka watu wajue, Millard Ayo sasa hivi ni sana ana TV yake pale online.
Yeah.
Mshikaji wako sana.
Millard, yeah.
Millard. Uhusiano na mshikaji ulianzeje mpaka meishi ghetto moja nini na nini? Sasa hivi unajua nyinyi ni washikaji kama washikaji. Na najua ataona video kama hii hapa tumerekodi hapa Middle East. Na nashukuru kwamba nimepatana na wewe. Unajua hiyo ni moja ya channels, unajua siku ya siku maisha ni connections.
Sawa sawa.
Wewe ulipatanaje na Millard mpaka mkawa mnafanya kazi pamoja?
Okay. Millard wakati mimi Millard tumefahamiana wakati alikuwa yeye alikuwa Radio 1.
Ndio?
Alikuwa Radio 1, mimi nilikuwa Clouds. Na tulikuwa tunakaribia umri, tunataka kulingana. Kwa hivyo tulikuwa kama kwenye industry tulikuwa brother, tulikuwa madogo ambao ni kama tunachipukia.
Brothers.
Na sisi wote tulikuwa tunapenda vitu vizuri, tunapenda magari mazuri, tunapenda nyumba nzuri, na pia tulikuwa wakati huo, yeye alikuwa anafanya kipindi cha radio ambacho alikuwa anazungumzia muziki wa nje, kina Chris Brown, kina nani, na mimi nilikuwa nafanya Clouds FM Top 20 ambapo kwenye chat tulikuwa na hiyo kina, wakati huo kina Chris Brown, kina Rihanna ndio walikuwa wanatoka, akina Justin Bieber ndio walikuwa, Justin Bieber mdogo kabisa wakati ametoka hizo nyimbo za Baby sijui nini wakiwa nini.
Lifestyle nzuri.
Kwa hivyo tulikuwa tunasikilizana, mimi nikimsikiliza na yeye akinisikia. Sasa kulikuwa na brother yetu mmoja alikuwa anaitwa Abdallah Mwaipaya, alikuwa Radio 1.
Elewa.
Abdallah mimi nilikuwa nafahamiana naye. Na Abdallah siku hizi amekuwa DC, ni mkuu wa wilaya huko. So yeye ndio alitukutanisha.
Kasema nyinyi vipaji vinafanana.
Akasema yeye kwa sababu nyie na yeye ni madogo, ni ambao mnajituma, mnafanya vizuri redioni. Sasa yeye Abdallah akawa anamjua Millard kwa sababu wanafanya kazi pamoja Radio 1 na ananifahamu mimi kutoka mtaa na kutoka Clouds.
Clouds.
Kwa hiyo akatukutanisha na tukawa marafiki kuanzia siku hiyo. Alafu baada tu ya kukutana tukawa tunafanya mpango wa kuwaleta Radio and Weasel kutoka Uganda ili waje kuperform Tanzania. Kwa hiyo tukawa tunataka kufanya concert.
Tanzania.
Haikufanikiwa, hatukuweza kuwaleta, lakini ndio ilikuwa plani yetu.
Nice.
So kuanzia hapo tukawa marafiki, na mimi nilikuwa naishi kivyangu na yeye alikuwa anaishi kivyake. Baadaye tukaanza kuishi nyumba moja. Baadaye akaja Clouds, alafu baadaye kila mtu akaanza kuishi kivyake, lakini tumeendelea kuwa marafiki mpaka leo.
Marafiki mpaka leo, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mimi nilishasema interview yangu itakwenda dakika 15. Na hizi zishafika dakika 15 na nashukuru sana kwamba nimekuhost na umekubali nikuhost kwa channel hii, na nataka uambie vijana wa Tanzania kwamba hata kama ana kisimu cha ambacho kinaweza kurekodi chochote kile na akona talanta, anzie pale.
Okay. Yeah. Asante sana.
Kuna siku atafikia atanunua kamera, atanunua gadget and then ata grow.
Sawa sawa.
Sababu wenzetu Kenya ukiangalia, let's say kama kuna vijana 20 ukiwahesabu 14 wanafanya YouTube. Na hata kama wapo permanent lakini wameanza YouTube na wengine wanalipwa. Lakini Tanzania tunafanya content na content zetu bado hatulipi sababu tuko tu mahali pamoja, tumesimama, tumekuwa stagnant. Nataka umpatie mtu ambaye yuko pale na anaona kama vile anaweza kuwa ni storyteller na alafu hataki kuzifanyia recording au decoding.
Yeah, kitu ambacho mimi naweza kumwambia mtu ambaye yuko ana simu, kwa sababu siku hizi ni tofauti na miaka ya zamani ambayo television ilikuwa inamilikiwa na labda tajiri mmoja ambaye anaweza akawa na building, akawa na jengo, akanunua makamera, akaajiri watu, akarekodi. Siku hizi mambo yamerahisishwa.
Kabisa.
Television ni mtu mwenyewe unaweza kuwa nayo, yani sio lazima tena kuwa na tajiri mmoja ambaye ana hivyo vitu. Kwa hivyo ukiwa tu na simu na una idea ambayo una wazo ambayo unataka kulifanyia, anza kulifanyia kazi.
Anza kulifanyia kazi.
Kwa sababu watu wanakata tamaa mara nyingi, wanaanzisha channel za YouTube saa nyingine akiweka content mara ya kwanza, mara ya pili anaona hakuna mtu ambaye amemfuata, hakuna mtu ambaye, hakuna views, ni anakata tamaa.
Strikes. Hauna views.
Lakini kwenye YouTube kitu ambacho nimeshajifunza ni kwamba huwa kuna video moja tu ambayo itatusua. Yaani kuna moja ambayo italeta watu.
Itatusua. Umeona ya kwangu? Na video 400 na 401 nitakaa nikiupload ya kwetu hapa 401. Video ambayo imefanya vizuri ilikuwa wiki moja iliyopita. Na nilifanya miaka, nimeanza YouTube 2014. Sasa hivi ni miaka mingapi? Miaka 7, miaka 9. Miaka 9, baada ya miaka 9 ndio niko na video moja yenye views 40,000. Kwa hiyo ina maana anayekata tamaa, anakata tamaa kama mwenyewe.
Yeah. Kabisa. Kwa sababu wewe ungeweza kukata tamaa miaka 3 iliyopita, usingezipata hizo, unaona?
Usingezipata.
Kwa hiyo with time mambo yatakuwa poa. Kwa hiyo popote ulipo, kama una device moja tu ya kuanzia, anzia pale pale, anza kueleza mambo ya mtaani kwako tu.
Na alafu kitu kingine ninachoamini kwamba ulivyoangalia YouTube yangu uliona kwamba mshikaji kama ameweza kuupload video 400 atakuwa na kitu.
Ni content. Exactly.
Kwa lazima uwe na kitu cha kuonyesha.
Consistency. Consistency ni kitu cha muhimu sana kwenye YouTube. Ukiweka leo alafu upotee miezi 6 uje kurudi tena, unakaa miaka 5 ndio unatuwekea video 3, watu hawatakuja. Lakini with time, kwa sababu kuna mtu unaingia kwa mfano kwenye channel yako, ukiingia unaona kabisa huyu ni mtu ambaye ana bidii, ambaye anataka kufika mahali, anaweka, alafu pia umekuwa mbunifu, unaleta vitu tofauti tofauti. Na kitu kimoja ambacho naweza nikakuhamasisha ama nikakuencourage kutoka ukanda huu, nafikiri huu ukanda ni wewe ni wako huu, yani ni eneo lako.
Mimi mwenyewe niko mwenyewe.
Uko mwenyewe. Alafu sasa hiyo ndio funzo moja kwa watu wengine pia kwenye YouTube, kwamba wewe ulipo hicho kitu ni wewe peke yako. Kila mtu hata mtaani kwako, hata kama uko Tanzania, uko mtaani kwako Uswahilini, tuambie mambo ya Uswahilini kwa sababu sisi hatuwezi kuwa huko. Unajua kama uko sijui, tuambie kutoka huko. Kama uko Mbeya, uko Mwanza, uko Nairobi, uko Burundi, tuambie kuhusu haya mambo kwa sababu sisi hatuwezi kuwa hapo. Tutatazama kwa sababu hatuwezi kuwa hapo. Ni kama wewe ambaye uko Bahrain, tuambie kuhusu mambo ya Bahrain, wageni kama hivi wakija, tungependa kuona.
Host kabisa. Departing shot, motivation, kitu motivation ambacho kuanzia uzalio mpaka umefikia hapa, yani umejivunia kujifunza au unaweza ukaacha watu wengine wakajifunza.
Okay. Kitu cha kujifunza ni kwamba mimi naona heshimu kila mtu. Dunia ni eneo dogo sana. Dunia ni eneo dogo sana. Juzi nilikuwa Doha, nikakutana na watu walikuwa wanajaribu kupiga picha. So kwa sababu wako watatu, wanabadilishana, huyu anampiga huyu, anawapiga huyu. So kwa sababu mimi niko pale, wakaniomba, wakaniambia, jamaa mmoja akamwambia si muombe jamaa wapige picha. Basi wakaniambia kwa Kiingereza, wakiniomba niwapige picha.
Waswahili hao
Tukaja kugundua baadaye Kwa sababu mmoja alimtania msichana akamwambia, simwambie brother hapo akupige picha, huwezi jua pengine hata anatoka Afrika. Unaona? Jamaa nikamwambia sio tu natoka Afrika, mimi natoka Tanzania. Wale wakashangaa, huyo msichana akasema, si unaona ni kaka yako anatoka Tanzania. Alafu yule mwingine alikuwa ni Mganda. Mganda tukaja tukagundua ametoka kwenye kijiji chetu, kabila langu, lakini walihamia Uganda. So pamoja na kwamba tulikuwa tumekutana ugenini na tukiona kwamba wote ni wageni, tukaja ukagundua kumbe tunatoka, huyu anatoka Tanzania, huyu anayetoka Uganda anatoka eneo langu, na walikuwa wamenichukulia kama mgeni na mimi nawaona kama wageni.
Bado. Come again.
So ambacho mimi nawaambia watu ni kwamba dunia ni ndogo, mheshimu kila mtu, huwezi kujua utakayekutana naye utakutana naye wapi, atakusaidia vipi. Na mara nyingi imetokea sana kabisa, tunapata connection kutoka kwa watu ambao hatukutegemea kabisa kwamba tunaweza kukutana nao.
Kupata connection.
Na kama hivi tumekutana Bahrain, kesho na kesho kutwa mimi nikiwa na ndugu yangu anakuja Bahrain, nitawaambia kuna washikaji.
Kuna mshikaji.
Yeah.
Uko set.
Mambo yataanzia pale.
Shukran sana. Wewe kama hujasubscribe kwa hii channel, kumbuka you are missing out. Keep subscribing na Mwenyezi Mungu akubariki. Mwambie subscribe tumalize hii kitu.
Yeah. Subscribe kwenye hii channel kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinatokea ukanda huu na sio mara nyingi tunapata vitu kutoka upande huu. Kwa hiyo ingia katika channel, like, subscribe, inaitwa Zablon Loy Show, na utapata vitu vingi vizuri ambavyo hujazoea kuviona kutoka upande huu.
Loy Show.
Mimi ni Anold Kayanda na niko na Zablon. Bye bye.
Ciao.